Chapitre ya Josué et le 15e verset, nous lisons au nom du Seigneur. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao munakaa katika nchi yao. Point virgule. Anamaliza anasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Tunaweza kuikala. Bwana tubariki. Na katika somo letu nitaomba tuleve kwanza huenda problématique mbili. Zile problématique mbili ni nini? Inaleta kinyongo sana kumoyo wakati mtu anazala mtoto, unafikiri yule mtoto atakuwa baraka kwako na atakuwa msaada kwako, lakini kesho anakuwa source ya majeraha ndani ya moyo wako, anakuwa source ya kutosha machozi mwa maisha. Deuxième problématique inatokea wakati mwingine wazazi fulani wanaona wazazi wenzao watoto wao wanawafalia, inaleta sana kinyongo mroho. Sa unaonaka wa mwenzako anaendelelea, kisha wako anabakilia pale pale, au wako wanakugeukia kwa maibobo. Inaletaka sana pressure, inaletaka remords fulani mroho, kiwango ambacho nasema fulani njo malizalaka omwe fulani njo mwenye alipata, njo mwenye Mungu alipatiaka, mie wangu wapi? Bwana tusaidie sana. Sasa pamoja na hii, katika somo letu, kumbuka somo letu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Malengo ya somo hili ni nini? Malengo ya somo hili ni kukupatia nafasi ya kufikiria, nitaikalaje na watoto wangu, nibaconvaincre tuanze kumtumikia Mungu pamoja. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Itupatie mfumo mpya ya maisha ya kiroho au ya kumtafuta Mungu katika jamaa zetu. Tunaposema mfumo mpya, c'est-à-dire un nouveau système ya kumtafuta Mungu ama ya kuishi maisha ya Ukristo ndani ya jamaa zetu. Na hivi basi tukaanza kusema tangu ile siku ya kwanza, nyumba ni nini? Nyumba ni nini? Nyumba haiko ima charpente mnaona hapa na miti zinasimama, lakini nyumba ni baba, mama na watoto. Hii ndio inaitwa nyumba kwa tafsiri ambayo tulifundishwa hapo shuleni. La famille est composée de qui? Papa, maman et les enfants. Lakini inaweza pia kuvarier sawasawa na upana ya watu. Amen. Mahusiano ya upana ya watu inaweza kuwa ni famille élargie, c'est-à-dire inaweza kutokea baba akazala, lakini kule kwa alizala batoto yake nao wakazala, batoto ya watoto yake nao wakazala, na ikakuwa jamaa kubwa. Ukienda uliza Wamushi, unasikiaga wanakuambia nyumba ya Murula, maana yake banakamata kizazi yote ya nani? Ya Murula. Nyumba ya Ushenyi mfano, maana yake mnakamata kizazi yote ya nani? Ya Ushenyi. Cela fait que inageuka automatiquement nyumba. Kienda kubanande nyumba ya Kakule, unaweza muona wanasema Kakule, kumbe wanamaanisha jamaa yake yote. Lakini pia mji na nchi inaweza kubeba jina ya nyumba. Mfano, nyumba ya Israeli. Unaposikia wanasema nyumba ya Israeli, maana yake wanasema kabila 12 za Israeli. Bwana tusaidie sana.
Hivi basi na sisi tunaweza kusema nyumba ya Kongo, tunaona 450 dialectes zenye ziko wapi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaweza kujitapa na kusema Kongo pia ni nyumba. Haleluya! Ndio kwa maana siku zilipita tulipana mafundisho namna ya kuombea nchi, namna ya kuombea nyumba na namna ya kuombea mji. Haleluya! Na tukaanza kuendaenda mbali katika somo hili, lakini tukasema hivi, ziko faida ya nyumba kumtumikia Mungu, na hii ndio sous-thème yetu ya leo. Kama unaandika, andika faida ya nyumba kuomba pamoja, faida ya nyumba kuomba pamoja au kumtumikia Mungu pamoja. Ndiyo, mimi najua kuna kutumikia Mungu na kuna kuomba Mungu, lakini tunaiweka pamoja sawasawa na viwango vyetu vya kuelewa Mungu. Ziko faida za jamaa kumtumikia, na faida ya kwanza ya jamaa kutumikia Mungu, faida ya kwanza, maombi katika jamaa inamwingiza Mungu mu yetu, inaingiza Mungu mu nyumba yetu, inaingiza Mungu mu familia zetu, inaingiza Mungu katika vizazi vyetu, inaingiza Mungu katika nchi yetu. Bwana tusaidie sana. Tuombapo Mungu tunamuleta ndani ya jamaa zetu. Na niseme hivi, watu wa kiroho ambao wako hapa na wananifuata vizuri wanajua neno hili. Chochote hautapatiaka Mungu, shetani atakuyaka na kirécupérer kinakuwa kyake. Nyumba msipoidédier kwa Mungu au muipatie Mungu, shetani atakuya anairécupérer. Bwana tusaidie sana. Hivyo kwa maana tukisoma Psalm 127, Zaburi ya 127, Biblia inasema hivi: wanaochunga nchi au wanaosimama kwa kulinda, Bwana asipolinda wanafanya kazi bure. Wanaosimama kwa kujenga, Bwana asipojenga wanachoka bure. Bwana tusaidie sana. Kwa nini wanachoka bure? Kwa wanajua kama shetani pia ni wa kiroho, na naona projet naweza kukunifanya. Niliuelezea hapa Esai 47:13, Biblia inasema wako watu wasomao falaki na kuelewa nyota za watu, wanaweza kuitazama wachawi na kujua maisha yako itakuwa nini kesho. Alors, Biblia inasema hivi, wanaweza kuingia hata kwenye maisha yako, wakaibe nyota yako, wakabebe maisha yako. Naiona Mathayo 2, Biblia inasema ya kwamba waliona miongoni ya wingi ya nyota, nyota ya Yesu ikajidistingue na zingine, na wakasema ile nyota ni nyota ya kifalme, na wakaifuata. Alors Biblia inasema Herode na Yerusalemu yote mzima wakasirika, wakafanya mbinu juu washindane na ile nyota. Nataka niambie mtu mmoja hapa, yuko yule mtesi. Biblia inasema akikuja anakuja aibe, auwe na haribu. Sasa usipotia Bwana mu yako, shetani atakuingilia na kuharibishia. Usipotia Yesu mu watoto yako, shetani ataingia na uharibu. Usipotia Yesu mu kazi zako, shetani atakuya na viharibu. Usipoingiza Yesu mu huduma yako, shetani atakuya na kuharibu na kuua. Bwana tusaidie sana. Faida ya kwanza, tunapomtia Yesu mu yetu, ile jamaa ina prospère, inaendelea mbele, wala hakuna kushindwa. Deuxième chose, ukisoma Psalm 133 1 mpaka 3, Biblia inasema hivi, nifuate vizuri, takusaidia. Biblia inasema hivi, ni faida sana watu kukaa pamoja kwa umoja, au nyumba, familia kukaa pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta iliyomwangika juu ya kichwa cha Haruni, na ilipofika hapo ikashuka kwenye ndevu zake, kisha ndevu ikaingia kwenye mavazi yake mpaka kwenye upinde wa mavazi. Biblia inasema maana mahali pale watu wanaishi katika umoja, ndiko Bwana aliamuru nini? Baraka. Ndiko Bwana aliamuru Uzima, tena uzima wa milele. Faida ya pili, watu wanapoomba pamoja inaleta umoja ndani ya jamaa. Amen, amen. Hii inaleta umoja ndani ya jamaa. Unajua leo tuko maisha moya hivi, ukiangalia unasema ile solidarite ya zamani ya jamaa, ile umoja ya jamaa imeisha kupwaya ama imeisha kupunguka ndani ya watu. Mimi nimeshangala leo, nimefanya utafiti analyse, nimeona kuna utofauti tofauti wa majamaa leo. Kuko jamaa zenye kama haiyakuwa kilio hawawezi kukutana. Sadiri babo ni kilio tu ndio inawakutanishaka. Fulani alikufa na mwenye hasemake na ile siku anasema fulani alikufa, na mwenye hamjua kama anakuwaka ndugu na ile siku anaparetre kuwa ndugu, na njo msaada inatokea. Wakati alikuwa mzima hamkumkumbuka, wakati alikuwa mzima hamkusema unaenda wapi, mbona unapotea. Lakini akikufa watu yote wanasimama na wanasema unaenda wapi fulani. Amen tu. Bwana tusaidie sana, tusaidiane, bado tungali hai na tuko wazima. Haiko saa ya kukufa ndio unaanza nionyesha mapenzi yenye iko, lakini niseme hivi, haiko hapo ndio tuko jamaa ya aina ya jamaa vilio. Jamaa vilio ni jamaa zenye zinakutananaka tu siku ya kilio, njo wanamobilizana, njo wanakuwa sensible kukutanana. C'est-à-dire umoja yao inaonekanaka siku ya kilio. Tuko jamaa fete. Familia fete ni familia gani? Ni familia yenye baba wanakutanaka tu siku ya karamu, siku ya fete njo naona watu wanachomokea, siku ya chilling njo mtu anachomokea. Na bana mihali na kwa kama jamaa za vile sana. Uliniime invitation na kuonyesha. Bwana tusaidie sana. Niliona ombea dada moja hapa alitafuta kufa, iko nalalamika mjina ya mtu wa jamaa mwenye alikwambia uingie mwele ndoa na hukunipatia kikwembe, na kuonyesha. Bwana tusaidie sana. Sasa ni jamaa kilio, kuko jamaa pole pole, Papa Steve. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amen. Kuko jamaa zingine ni jamaa chakula, meza ya kukula. Sadi baba wanaongeaka tu saa chakula inafika kumeza. Ukiingia mnyumba unakutana kila mtu yuko mshambre na katelefone kake. Kila mtu yuko muri yake, wa mu WhatsApp, wa mu mashini, wa mu TikTok. Saa ya chakula unaona watu wanachomokea, inageuka jamaa ile saa ndio unaona umoja yao. Lakini kama chakula ya kuwa hawezi ona grand frère msalo, hawezi ona papa msalo iko anaongea na watoto yake. Kuko tu jamaa za vile njoo yenu na Bwana akushindanie. Haleluya. Huko jamaa zingine banakutana nana tu ni kukitanda, jamaa kitanda, familia kitanda, wao ni kukitanda tu. Hakuna siku tona bwana anasemesha bibi, na hakuna siku tona bibi anasemesha bwana msalo, wala waseme tutembee na shie twende sawa vile wapenda nao twende hata basi tukunywe kasikre, haikuwaki. Lakini kukitanda tu ndio wanakutana nako. Bwana tusaidie sana. Kwa jamaa za vile Bwana tusaidie sana, na Bwana tutendee mema, na Bwana tujalie neema, atusaidie na jamaa zetu. Nasema hivi, maombi ya pamoja inaletaka umoja ndani ya jamaa. Baba na mama na watoto wana profite kukutanana ile occasion, na Bwana ifanye kwa mtu mmoja aliyeingia hapa. Na itangaza Mungu alete umoja ambayo shetani alikuwa ameiba. Amen. Ukweli ni kwamba shetani anajua nguvu za jamaa, ndio kwa maana huo analeta madivision ndani ya jamaa. Bwana tutendee mema. Au anasema hivi eti, na ikuwa pointi ya tatu kwako, ikuwa pointi ya tatu. Anasema katika umoja wa jamaa ni hapa ndipo Bwana aliamuru baraka. Sadi maombi pia ya jamaa katika umoja inafanyaka attraction ya baraka za Mungu ndani ya jamaa. Maombi ambayo unayoyaomba Inaweza pamoja na watoto wako. Narudilia, maombi ambayo baba, mama na watoto wanayoomba mbele walale, inaletaka attraction, inatiraka baraka ndani ya jamaa. Mimi kama vile mchungaji nikutakia ikuwa culture yenye itakuwa nyumba yako, ikuwe ni asili ya jamaa yako. Moja wapo za jamaa zilizoweza mu maisha ni jamaa ambazo zilifungana pamoja kwa umoja, wakaomba pamoja, wakawa na imani moja. Bwana tusaidie sana. Anasema hivi, hailete tu baraka ndani ya jamaa, lakini pia pointi ya nne, Biblia inasema inaleta uzima. Bwana tusaidie sana. Watu wanapoomba fasi moja inaleta uzima, uzima dans le sens ya wokovu. Haleluya, Bwana Yesu atusaidie sana. Waroma 6:23, Biblia inasema basi mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya Bwana ni uzima wa milele. Kuna jamaa zingine ukifika hamo, baba anafanana zambi, mama anafanana zambi, watoto wanafanana zambi. Wakati mwingine wakichomekea wote limoya nje, unakosa baba njo nani na watoto njo nani, bameshazeeka juu ya vipande. Bwana tusaidie sana. Hakuna erere kuchama sawa vile ukutane watu hawaamini Yesu, na hii ndio matokeo na ikuwe jibu kwa ile problematiki ya kwanza tulisema inaleta sana maumivu ndani ya moyo wakati unaona watoto ya mwingine wanaendelea, wako wanaishia muvipande, wako wanaishia mapombe, wako wanaishia mubangi. Inaleta sana machozi kumoyo. Mwenyewe wote hapa wazazi wenye wako hapa, nani wanaweza chukia zale ministre? Mbona amujibi? Nani wanaweza chukia azale president? Nani wanaweza chukia azale docteur? Nani anaweza chukia azale avocat? Nani anaweza chukia azale? Inaleta sana uchungu ndani ya moyo. Ile zambi tunapoipatia nafasi ndani ya jamaa inaenda kuua nyota za watoto, huenda iue hata na neema ambazo ziko ndani ya wazazi. Nataka niambie mzazi mmoja, wazazi ambao mko hapa, muna contribuaka a 70% juu ya resite ya mtoto na kushindwa yake mu maisha. Tukubaliane ile kitu. Amen. Mtu mmoja anasema wamleavyo mtoto ndivyo akuavyo. Sadiri, ukimlea vibaya mtoto ni vile vile atakuwa, lakini ukimlea pia vizuri ni vile vile atakuwa. Tabia njema wanaitengenezaka na tabia mbaya wanaitengenezaka. We baba mlevi, wewe unafikiria mtoto atarizi nini? Satarizi mlevi yako tu. Baba mwizi, mtoto atarizi nini? Wizi yako. Baba msharati, mtoto atarizi nini? Usharati yako. Baba wa komplike, mtoto atarizi mkomplike yako. Na baba akikuwa pasteur, mtoto atarizi upastere ya baba yake. Quelque soit vita banaweza kutanana nayo, ils finissent par être des pasteurs. Ila hautaitika, mais c'est ça la vérité. Wote niliyowajua mapasto wengi watoto wao ni wachungaji wakubwa, wengi watoto wao ni waimbaji wakubwa. Na tajiri uko najua mtoto anakuja mkanisa kuimba, mtoto anakuja anaomba. Yale maombi pia itembee kwa mtoto tu, lakini pia inatembea pia kwa jamaa yake. Nataka niambie mama moja hapa, maombi ya mtoto wako inaweza kukwamua mwa ile shida. Maombi ya mtoto wako inaweza kutosha mwa ile vita, na Bwana itende kwa yule anayetuma mtoto wake kanisani. Amen. Ne négligez pas kutunza watoto wetu katika imani, ziko faida. Haleluya. Niliona jamaa moja, grand frère anazala watoto sita, wa jamaa ndio wa kwanza, lakini kila mtoto yuko na mama yake. Kisha ilitokea wakati wale wadada nao wanasirika, wamoya wakaleta watoto mpaka kwa garisa, wakasema hatutakuchungia, hauko siporta kanale yete na mimba Na maternité tukuchungia tena na mtoto wako ule. Wale watoto wote wakairudia wapi? Kwa tate yao. Ikakuwa mzigo ya nani? Tuko humo, hatuko humo? Ikakuwa mzigo ya nani? Qu'on s'accompagne quand même dans la prédication. Sawa? Iko sawa vile inabagusa sana. Iko pe nafika. Bwana tusaidie sana. Hiyo wa pili akatoka mo kahaba na akamwachia watoto watatu pale. Garçon wake watatu, mtoto wake watatu alikuwa garçon. Yakazala watoto watatu na akajikufia yake. Bakaenda mchana wakakutana alikufa na pombe mkitanda. Waine vile vile alifanya miaka sijui kama ngapi munzenze. Bakamfungula tena bakamfunga. Ikafika wakati baba akapata pressure. Akasema hivi vinanipita sasa. Mungu, mimi nilifanyaka nini? Jaribu mimi nakuwa na kale kakinga. Mimi natia kwa isaki ya unga na mafuta mimi nabeba kwa mzee. Mzee anasema karibu mtoto wangu. Na wanaikala na rafiki yake mwenzake pale wako wananongonea habari za uzee. Kisha anakutana mzee mwenzake yeye wanamletea kaunga na mafuta. Tunampumzisha, tunatosha stress yeye. Kisha yeye vile wanamletea ni watoto na maproblemu. Kuya wende samba wako aliiba. Kuya wende samba vya watu vilipotea, iko sasa ni mtoto wako tu. Inaleta susi sana mroho. Bwana tushindanie. Nataka niambie mtu mmoja, ziko faida za jamaa kuomba Mungu, na faida ya mwisho inawafanya nyewe wote mkuwe na imani moja ndani ya nyumba. Haleluya! Hakuna mizilma na mporo, hakuna kimbanguiste, hakuna. Na ile kuwafanya muwe na imani moja automatiquement ina créer harmonie spirituelle ndani yenu, automatiquement ina créer umoja ndani yenu. Bwana tusaidie sana. Ni faida sana jamaa wanapoomba fasi moja. Niache devoir kwa mtu mmoja hapa. Devoir yangu ndio hii. Jikaze kila leo mbele ya kulala. Hata Yesu anasema mbele ya kulala omba sala ya Baba yetu aliye mbinguni. Tena unajua ile saa mnitanaka na watoto juu inakuwa saa ya kuwashauri. Kuko maisha yenye hawezi piga mtoto fimbo, tukubaliane ile kitu. Lakini ingine inatakiwa uikalishe mtoto, umwambie hiki tulifanya hapa haiko kizuri, hiki tu kwamo kitakumaliza, njoo conséquence ya hiki, njoo conséquence, njoo conséquence. Kadiri unafanya vile unajenga jamaa yako. Tena ukisha washauria vile inafuatana na maombi, ile shauri Roho Bwana anaifuatiliaka mpaka nafsi za wale watu na inaenda kuwageuza. Kwa hiyo nawaencourage sana, ava ulale, jifunze kuomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Na sijui nini Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni, sio vile anajua faida ya familia, anajua nguvu za familia. Hapa sio unaposema Baba yetu uliye mbinguni, inaonyesha appartenance, inaonyesha familiarité yenye iko shia sawa vile watoto na Mungu sawa vile nani, sawa vile Baba. Bwana tusaidie sana. Sasa tuache yale mambo. Unatoka unashtuka ukitanda na vinaishia pale. Hata nachoka. Ukweli ni kwamba kwa watoto wako compliqué. Mimi najua kuko watoto ni vichwa. Sasa malgré ni kichwa, Mungu akutie nguvu na kupatie mamlaka sawa vile mzazi. Itabo msalo. Umeikalisha mwambie tunataka omba. Mnaomba tu sala Baba yetu mbinguni. Au kama kuko jambo mnaanza iongee kisha mnaomba sala Baba yetu mbinguni. Wafundishe pia watoto devoir ya pili, kuombea chakula mbele ya kuikula. Amen. Tuombe chakula mbele ya kuikula. Sikumbuke siku yenye Bwana Benjamin aliombea chakula, sikumbuki, sina uhakika. Bwana tusaidie. Wako wengi hawana ile desturi, ni kukula kula tu, lakini wale Ambao wamefuata somo ya chakula na nguvu za maneno wanajua kitu tunachokiongea. Bwana abariki machache kwena kwangu. Amen. Nous allons prendre 2, 3 minutes ya kuomba kwa ajili ya neno hili.